Job Swap, we meet Lucy Maina. Now, Lucy is a photographer who runs her own studio and she loves her job.
Smile. I've been doing photography for 2 years, 4 months now. I started as employment, but then I opened up my Favier Photography, where I take family shots, graduation portraits. I studied mass communication in school, but I always wanted to be more of behind the camera. So I got to learn more about the camera now on the job.
So from our list of random people with completely different jobs, we decided to swap Lucy with
Mimi ni Hudson Ndirangu Gachero, mimi nauzaga magazeti. Wakati nilimaliza shule, ngaonelea nikuje Nairobi nitafute kazi. Nilienda kwa rafiki wangu, ngamuuliza vizuri ya gazeti, ngaonelea vizuri nianze hiyo kuuza gazeti wakati nilikuwa natoka shilingi 4. Kazi yangu naipenda kwa sababu nilianza zamani mpaka saa hii bado niko naye tu.
I wake up pretty early since most of the good shots are gotten in the morning, especially if I'm trying to do landscape. But if I'm not trying to do outside shots, I'll wake up, come to Favier Photography, where I wait for working clients. That is if I don't have a corporate job that I already have scheduled or a model portfolio.
Kazi yangu naipenda kwa sababu ukiona mtu akianzisha kazi ya gazeti na amaliza hiyo miaka yote, kazi yangu iko mzuri. Karibu kama 30 hivi ama 20 something, kwa sababu nilianza kuuza wakati ilikuwa natoka shilingi 4.
Uko tayari kwa swap?
Kazi ingine sioni vizuri kwa sababu hiyo miaka ni mingi.
Yeah, I'm pretty flexible and I believe I can easily adapt to any environment.
I'm going to swap you with a newspaper vendor.
Mpiga picha.
Mpiga picha nitakuwa nikipata riziki kama vile mimi nauzaga gazeti.
I can sell papers.
Najua hapo mimi najiuliza swali ndio niwachane na kazi ya gazeti.
Wait, is it the on the street walking or is it the you have a stall and you sit?
On the street.
Oh, on the street?
Yes.
I'll just make sure I smile at everybody.
And sell.
So on the day of the swap, I took Lucy to meet Hudson, and from there on, they had only one day to learn each other's job.
Unachukua Nation, unaishika namna hiyo, customer aone
Oh, zote title zake.
Title zake. Na nataka uendelee na hii kazi. Tuone kama utakuwa ukipata riziki kwa hii kazi ya
After Ndirangu got Lucy acquainted with selling newspapers and giving her a few tips on the job, it was Lucy's turn to wear Ndirangu's shoes.
He taught me how the newspapers are sold and akanionyesha change na vitu kaa hizo. So change muhimu sana.
Ni muhimu sana. Lakini customer, ukiuzia customer, usimweke, mrudishie change yake haraka sana.
Haraka haraka. But Nation. Sina Nation. Sina Nation.
Sina Nation. Tuko
Unaweza chukua Standard? Anataka 50. Anataka 50.
Nimekuja kuangalia hii kazi ambaye huyu rafiki wangu vile alikuwa naendelea. Alikuwa anasema hii ni kazi ambaye sio mzito sana, na mimi akanionyesha
Mkono hii moja hapa kwa sababu ya kuweza kusupport.
hapo hivi.
Wacha nikuitie models wangu, unaweza practice nao kidogo.
Ndio. Okay, alafu sasa ngishaishi.
Alafu utaangalia, utaweka macho hapo.
Ndio, ndio. Alafu ngishaweka nitafinya wapi?
Unafinya hapa juu.
Ha, hii.
Hii hapa mbele.
Hapo mbele. Alafu baada hivyo Ndio.
Unaangalia hivi, alafu unafinya hapo.
Basi nimesema asante, wacha kwanza nijaribu.
Ujaribu.
Alafu ndio nione baadaye picha kama itatoka safi.
Kwa hivyo kwanza, kitu cha kwanza, wacha nikwambie, nikupatie kibarua ya kuwaketisha.
Ndio. Ndio. Kwanza Ndio.
Wako watafutie pose nzuri.
Okay, sawa sawa. Ndio.
Unaona wako youth, wanapenda vitu nzuri.
Ndio. Ndio.
So jaribu kufikiria unaweza wekaje vizuri.
Okay, ngoja kwanza nijaribu.
Sawa.
Hebu ongea na customer mmoja uanze kumwambia kama vile utaweza kuuzia.
Ni lazima akuwe ni mtu ambaye anakaa anataka kununua. So I was not very shocked, but it was a bit challenging sababu kwa katikati ya traffic kunaogopa gari zinaanza kusonga kukimbia na pengine sijazoea kidogo, lakini ilikuwa sawa.
While Lucy seemed to be struggling to get newspaper customers along Bunyala Road, Ndirangu seemed to be having the time of his life at Favier Studio. He even spruced things up by introducing new poses to the models.
Si umenionyesha. Wekelea mkono juu ya nywele. Yaani hii ikae hivi na wewe hivi hivi. Hebu mimi namwambiaga mimi ni mtu najua kazi. He?
Sio mtu wa kuchezea vile mnaniona. Cheka.
I got to sell one newspaper. I can say that if I, on a given day, I would be able to sell. Pana zimejaa hapa. Asante. I think the job is manageable. Ni nzuri, inaweza patia mtu riziki, sababu nimepata watu wanauza kadha, lakini pengine ni vile nilikuwa na hustle zingine. Multitasking of holding over here and holding these ones and getting change from my pocket was a bit of a hassle.
Ile ambaye nimeona ambaye yani haikunifurahisha kama mimi muuzaji kulingana vile nimezoea kuuza gazeti, hakuweza kushika gazeti na njia mzuri. Ameuza moja lakini inafaa yani aishike vizuri ama aongee na watu ambaye wale wengine ambaye wako ndani ya gari ndio wawe wakiona headline yote na njia inayofaa.
I really liked the photography. It was amazing. I love the photos. They are perfect and beautiful. I love it. I love it.
Mnaona, hata mimi mwenyewe ninajua mchezo. Yenyewe ni kazi safi. Hata mimi mwenyewe hata kama baba yangu alikuwa naendelea naye, katika kiukoo mtu anaendelea na kazi ya baba yake ama ya brother yake ule mkubwa. Kwa hivyo ni kazi mzuri.
I could say it was different in terms of how he was handling them, because you have to make them feel like they're really welcome and you need to be warm around them, not just telling them to stand there. But he was still good because they did not notice, they liked him. So all I can say is that at the end of the day, it was good.